Yo, what's up, everybody? Break time, Simple the Boy right here. Special guest in the building. Yeah. Tanzania Wagwan. Mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kwanza wrong time sana.
Kama da.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia 2019 imekuja hatari.
Unakuja tale kivipi?
Si mambo mengi muda hautoshi, yani mambo mengi muda mchache.
Mambo mengi ni faida au mambo mengi ndo zile itikadi nini, mapenzi, vita na nini?
No, me I don't fight for love, yani na fight for money. Hela zinakuja nyingi afu unaziona blessing nyingi, mabadiliko, heshima, kazi kubwa, mziki mzuri unaweza kufanya mtu, yani unajiona ni umebadilika. Kwa hiyo unaona 2019 sio wa kiboya, umeingia vizuri.
Hebu tuanze kwanza na mashabiki zako. Unawaambia nini baada ya kuona mashabiki wameona umerudiana na MoJ? Kwa sababu ni mtu ambaye we binafsi yako pembeni yako uliongea, uliweza kuyaongea MoJ naye kwa ustaarabu wake na itikadi zake, kwa sababu ni binadamu na aliongea vitu ambavyo anaweza kuongea, watu wakasema kweli penzi la Gigy na MoJ litabaki tu kama lilikuwepo. Unawaambia nini mashabiki zako baada ya kuonekana kwamba umerudi, yaani umerudi pale kwa MoJ?
Can I say no comment, lakini itakuwa so Gigy. Mimi naomba niongee ukweli. Unajua inawezekana mimi na Mo hatuna mapenzi lakini kuna mazoea, tumezoeana sana. Afu kuanza mapenzi na mtu mpaka mkaja mkazoeana na ni issue, lakini mapenzi ni vitu vya kurekebishana. Mtu akikubali tu kosa ni unampenda tena automatic. Alafu pia mimi na ule sio boyfriend and girlfriend only au couple tu, tuna mtoto. So tuna benefit pale. Kuna vitu ambavyo mimi mama yule mtoto ataniuliza mama baba yuko wapi? Hilo swali alishamuulizaga mamangu. Psychologically limeni affect sana kwenye maisha yangu. Mo naye siku atakuja kuulizwa na mwanae labda baba ulikuwa wapi? Na mimi labda muda huo nilikuwa namtukana mtandaoni, labda nilikuwa namfanya asije nyumbani, labda ni mimi ndio nilikuwa nasababisha hivyo, while sikuwa najua labda, au nilikuwa najua lakini nilikuwa labda na ma stress yangu na masuala yangu, personal issues I can say, mimi na yeye. Lakini unaangalia kuna mtoto ana kesho yake, ana maisha yake, hatujamleta ile aone stress zetu. Mimi na yeye tunaweza kaa sasa hivi hata kama tunaachana au tumegombana, but we gonna be good kwa sababu ya Myra. Yani we gonna be, it's not, yani hata mtoto akue anaona baba na mama wameachana sio kwamba ni issue kubwa au sio tatizo, walishindwana. Yani aelewe kwenye maisha kuna kushindwana, si umeelewa? Au aelewe kwamba baba aligombana na mama lakini kuna kugombana.
Hebu nielezee kuhusiana sasa, baada ya kurudi imekuwaje life yenu mahusiano?
Baada ya kurudiana naye, he's changed for real, let me say honestly. Unajua mimi mkweli, mimi chake mpe sifa yake mzuri mwambie. Morad kabadilika sana. He's nice. Na mimi unajua nimebadilika pia, sio yeye tu, mimi nimebadilika.
Umebadilika nini?
Kumsikiliza mtu imekuwa ngumu sana, sio kama zamani. Nilikuwa hata naweza nikaangalia comment kanirudisha nyuma sekunde kadhaa nikawaza why I'm doing this, watu wanichukulie hivi. Naweza nikasema hata nilipokuwa nafanya kipindi, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nauliza watu hivi mimi nikoje, nafanya vizuri? Yani I was after people telling me, ila sio kujiamini mwenyewe. Lakini picha yangu nje kuna huyu demu anajiamini, kwa sababu nilikuwa na hiyo nature, ila nilikuwa nashindwa kuithubutu kwenye maisha yangu reality. Lakini sasa hivi ndugu yangu, mimi nikisema nafanya, hata uwe nani, even my mom can stop me. No one in the world, even my, hata wewe unanifanya nini yani you can't. I'm just listening to my heart.
Wewe na MoJ naye anampenda sana mwenzie.
I think tunapendana. Sababu mimi ningekuwa nampenda yeye kama nielewa asingerudi kwangu, na mimi ningekuwa na, yani mimi ningekuwa na yeye ananipenda mimi, afu mimi simpendi, nisingekuwa naye sasa hivi.
Tokea mmerudiana, vita ya kupigana imeondoka kabisa.
Now zimekuwa baby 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 fight, you know me sasa hivi ni kawaida, hawezi kupigana yani sasa hivi life change.
Hawezi kupigana wewe? Vipi wewe?
Mapenzi mimi nakwambia kuna muda unakuwa crazy in love and you can just let him beat you. Unaweza kumwacha mwanaume akupige.
Au
Sasa hivi my attitude, you can't beat me easily. Yani hauwezi, unaanzaje? Sasa hivi hata yeye mwenyewe tu ni baby baby daddy, you can't beat me.
mfano kainua mkono akakupiga.
Last time tulipigana, anajua kilichomkuta, kwa hiyo yani hawezi. Mimi na sehemu nyingi za kumfanya hata akafa in 0 second. Kwa asipende kupigana na wanawake. Kwa hiyo mimi nimebadilika sana. Very, yani nimekuwa mafia, yani unaona hivi hivi, yani mimi dakika baada stuff sasa hivi naishi kwenye reality ya being Gigy Money, and so soon inakuja na reality show yangu, so they gonna believe who am I.
Baadaye.
Yes.
Okay, turudi kidogo kwenye burudani design. Kuna Tunaona wanamuziki wanajitokeza tofauti tofauti. Hebu niambie kuhusu Official Lynn, kwa unachomwangalia wewe binafsi yako, alichokifanya kwa Watanzania kuhusiana na muziki, comment yako ni ipi?
Comment yangu kajaribu vizuri. Mimi napenda, unajua mwenyewe nilikuwa na uthubutu zamani. Nilikuwa najaribu vitu ambavyo I don't think I will fit. Hata muziki nilianza kwa kujaribu. So, afu mwanzo wake ni mkubwa sana mpaka nimeogopa. I was like,
Ila kwa nini umecheka?
Nimecheka kwa sababu bado sasa tutadanganyana, huwezi kufanikiwa kwa nyimbo ya kwanza hata iwe hit vipi. Umenielewa? Yaani nyimbo moja haiwezi kukufanya wewe ukawa mtu akakuamini, yeah you can do it. Hasa kwa mtu aliyotoka kwenye video vixen, you know I'm the queen of queens. Yaani mimi ni mama yao no matter what, no matter they gonna say yes, no matter they say no. Mimi siongelei kuhusu na maisha yao kwamba wako juu zaidi yangu, naongelea wadhifa na kazi zangu zinanitambulisha. I got a award and you know that. Sasa kwa ukishaniambia nini nimetokea kwenye video queen nikaja kusimama kama mwanamuziki kuaminisha watu, ana kazi kubwa zaidi ya kuimba. Kwa hiyo wewe nimecheka. Yaani kuimba ni kitu rahisi. You know you can sing hata kwa kuongea as long as your melody is sexy and nice. Kuaminisha watu sababu end of the day alikuwa anatukanwa tu. Viewers hamna, sijui nini. Ila mimi nimeshapita huko.
Hujapata comment yoyote kwamba anakuiga kwenye uimbaji?
Nimeambiwa, lakini I didn't believe that she don't sound like me. Mimi nikisikiza naona she don't sound like me. People say she sound like me. Mimi kila nikijaribu kusikiza no. Labda kwa sababu nyimbo kaandika Mario, guys say that.
Ni rafiki yako?
Rin kawaida, hatuna urafiki.
Ni rafiki.
Yaani siwezi nikatoka huko nikamwambia shida yangu. Sio rafiki yangu. Si unajua urafiki. Urafiki sio kusema tu kwa sababu tunaonana eti ni marafiki. Sababu utawaambia shida zako kesho they rough on you. Tunaona we learn through network. Hii Instagram sio normal kama zamani. Sio kuichukulia poa, watu maisha yao yako real sasa hivi, sio fake tena. So the more you fake, the more you be real. Kwa hiyo she's not my friend and I don't think we gonna match hata ikitokea.
Tajiri wako wewe, maisha yako yako mtandaoni,
Tajiri wangu ya umeanzia mtandaoni. No one can believe it. Kama social network au social media imekuwa kiasi cha kufanya mtu analipwa hela nzuri, anafanya kazi zake, inamtambulisha mtu dunia nzima. Mimi I'm more than Tanzania, I think. Najulikana sana huku Gigy Money. Yani people treat me the way I treat myself.
unajulikana wapi na unajulikana labda na nani na kwenye kitengo gani?
Wasanii wakubwa na tuna kama najulikana, naweza nikasema mimi naangalia kujulikana na mtu ambaye yuko kwenye hit au anajulikana kwa sababu yeye ni nani sehemu fulani. Sababu yeye anaweza kaniambia mimi nikajulikana na watu 1000 in second. Kwa French ya Levis Kachua. You know that song? Mimi sitaki hata yule kamera yako aje, ukiona wewe unaweza tu kuaminisha watu wako.
Namjua
I chat now on DM. You know me, I don't love to post shit.
Nigeria.
Nigeria, sasa Nigeria tena. Tekno ndo kanitambulisha nchi nzima jamani. Baba baba, thank you. Because without him, unajua kujitoa kiakili na kuna kufanya ujulikane in a way, hata kama ni vibaya, lakini utanijua tu, end of the day utanijua kwa vingine, utaona mafanikio yangu. Why I need to be famous? Kwa nini najitoa akili? Utaelewa. Ila sasa hivi utaona ili demu hili linajishaua, ili demu hili linajionaje, ili demu hili lina akili.
Okay, unasema utajiri wako umepitia mtandaoni. Unawaambia nini hao watu ambao wana comment kwenye labda Instagram yako hivi vitu vibaya, matusi kidogo, japo wanashauri shauri, unawaambia nini wao?
Kwanza naweza nikamwambia thanks to them kwa sababu hawajitambui, and kujitambua sio kuposti au kuweka hela ukajua namba za vocha tu ukaweka ukaingia mtandaoni ukamtafuta Gigy uka screenshot picha ukaizoom. Hivi unajua mtu anayefanya hivyo ana akili? Yaani wewe huwezi kuwa na akili timamu eti ukaenda chap unaenda kwenye app unazungusha duara. You must be crazy. Hauwezi kuwa na akili yani timamu kabisa. Ili tu labda eti mimi nitukane. Sasa unaingiza nini? Lakini nilichokuja kujua nyinyi ni wapumbavu, kumbe mnatutukana ili mpate matangazo ya kutangaza biashara za watu DM. Which is unapomtukana Fame, labda tuseme timu Hamisa au timu Gigy, unapomtukana Hamisa, anadhalilika Hamisa. Alafu wewe naye unakuja unalipost post labda ya bosi wako unajiita Hamisa. Kumbe wewe unatafuta jina kupitia mtu, alafu mtu anajifanya naye anaona unamsupport. Acheni tena, mimi ndo sitaki hata mapeji. Na wao unaona sio Gigy Money sweetheart, mimi sikufollow.
Okay, hem tuambie kwa ufupi tumalizie hapa 2019 Gigy, plan ikoje?
My plan is to be rich. I just need to be rich. That's what I think. Nataka kutajirika. Unajua mimi nimechoka kuwa maskini. Umaskini unatesa sana sisi.
Alafu mimi nina jina kubwa, I can say kuna muda mpaka I'm just wonder like this is my name. This is how people feelings. Mtu unaona kabisa anakulilia Gigy mimi na ah! Yaani mimi ni mtu fulani ambaye mtu anawish, lakini I have nothing in my life ya kumfanyia shabiki yangu aka feel proud of me. So I have to hustle so so bad. Muda huu watu wanipe tu likizo ya kuhustle.
Yo, so hata wewe pia unaruhusiwa kila siku ukaamua kufanya jambo ambalo na mimi unalipenda tu, aliwezi kumchukiza mtu yoyote, hata yeye ana enjoy binafsi yake. So mimi kila siku nakuletea story nzuri sana kupitia TV yetu pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Ila pia washikaji zangu Vunja Bei ambao waga sometimes wananifanya na tabasamu sana kwenye upande wa kushine na nini na nini yo. Hey, wako pale Sinza madukani, wala pia wanapatikana Kinondoni studio kwa mtoni wa bei rahisi kabisa. Unaweza kupata t-shirt, jeans kuanzia shilingi 19,000, sneaker kali kama unavyoona maunyama fulani hivi. Ni Vunja Bei ambaye pia ni rafiki yake wa karibu kabisa na Gigy Money. So ukitoka zako sasa pale Vunja Bei, pita mitaa fulani hivi, dondoka kwenye bango kubwa limeandikwa Azizi International Barbershop. Ni wakali wa hizi kazi kwenye upande tu wa kukufanya uwe na mionekano fulani hivi ya saluni nini na nini, yani nywele, sura, kucha na vitu kama hivyo. So ukiwa umetupia alafu ukawa umepiga vitu vyako fulani hivi pale kwa Azizi International Barbershop ambao wako Mikocheni zamani La Fiesta, mzee utakuwa umetokelezea bab kubwa. Na mimi nasema bab kubwa, wote tuseme bab kubwa. Everybody say yeah, say bab kubwa, bab.